Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, mimi nimeingia mkataba na Haji Manara na huyo mwanamke anaitwa Beatrice na hiyo kampuni yao. Hawa watu wameniahidi watanilipa pesa zangu baada ya mzigo tu kufika Tanzania tarehe siku 3, ambayo ilikuwa ni tarehe 27. Nilipo siku 28 baada ya sherehe yao kufanyika katika hoteli ya kimataifa Kilimanjaro, lakini hawakunilipa haki yangu, wakaanza kunizungusha na kunikimbia mpaka nikaenda nikashtaki polisi ya Central Dar es Salaam polisi pale, nikashtaki pale, wakaitwa wakatiwa ndani, alafu wakaja wakatolewa na dhamana ya watu wao ambao wanawajua, siwajui maana mimi ni mtu wa nje. Nikaanza kuzungushwa pale muda mwezi mmoja na nusu, na kwenda mbio na kwenda mbio na kwenda mbio na kwenda mbio bila faida yoyote. Mwisho wake pesa nilizokuwa nazo zikaniishia, nimetumia zaidi ya milioni 20 kukaa mahotelini na kula na transport na usafiri. Ikanibidi niondoke. Polisi wakaniambia kesi itakwenda mahakamani baada ya wiki. Baada ya hapo nikawa napiga simu polisi, wakapokea simu zangu na wakipokea wananijibu vibaya, nikashindwa kurudi tena. Lakini nikachukua hatua ya pili, nikasema nitaenda kushtaki katika serikali. Nikashtaki kwenye serikali, nikashtaki kwa viongozi wa serikali, wakanishauri kwamba ifunguliwe kesi moja kwa moja iende mahakamani. Sasa hivi nimefungua kesi mahakamani, ambapo kesi inakwenda mahakamani, itazungumzwa mwezi huu wa 8. Kwa kweli jambo ambalo la kustaajabisha, la kusikitisha, si zuri. Watu wengi wanapokuwa wageni wanapotaka kuja kufanya investment Tanzania wanaogopa, ikiwa kukutana na watu kama hao wanarudi nyuma. Na sasa mtu unadhulumiwa, alafu unakwenda katika serikali, haki yako unakuwa huipati. Nilitamani Mwenyezi Mungu anifungulie niweze kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli. Najua huu ni mtu mwaminifu, mtu anapenda haki, mtu asiyedhulumu watu. Jina lake huku nje ya Tanzania linasifika sana. Mazao au matunda ambayo ameyafanya kwa muda mfupi yanaonekana. Naamini kwamba angesikia kesi yangu angenisaidia kwa hali na mali. Kwa kuwa mimi ni mgeni, nimezaliwa Tanzania, mama yangu ni mtu wa Tanzania, baba yangu ni mtu wa Tanzania, sisi tumeondoka wadogo, tuko nchi za Kiarabu, lakini Tanzania mimi ninakuja kila siku. Hakuna mkoa katika Tanzania mimi sijaingia. Hakuna mkoa unaojua Tanzania mimi sijafika nikachimba kisima. Hakuna mkoa unaojua Tanzania sijaenda nikachimba nikajenga msikiti au madrasa. Hakuna mkoa Tanzania unahitajia kumsaidia binadamu nikasikuingia. Mikoa yote Tanzania nimetembea, natoka Omani kilomita 6,000 angani masaa 7 mpaka Dar es Salaam, nachukua gari na kwenda mikoani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa fadhila ambazo mimi nimetumia katika nchi hiyo, moja hapo kunipa elimu ya bure. Lakini leo kwa kweli napata mambo kama haya, natokwa na amani, nakuwa naona kwamba kuna udhulumaji. Lakini naamini kwamba kama kauli yangu hii, sauti yangu hii imefika kwa Mheshimiwa Rais, angenisaidia sana, lakini sina njia ya kuifikisha sauti yangu. Kesi nimeshaishtaki, nimeweka wakili, kesi inakwenda mahakamani mwezi huu wa 8 imepangiwa. Naamini kwamba serikali itanisaidia na mahakama itasimama kwenye haki, na haki iko wazi. Vitu vimeingia nchini, document ambazo vitu vimeonekana, uzinduzi ulikuwa chini ya mawaziri waliohudhuria, masuperstars wote walikuweko, mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuweko, na viongozi wa serikali wote walikuweko. Ukitype wewe kwenye Google Haji Manara perfume utazikuta. Hiyo ni mzigo ambao mimi kiwanda changu kimetengeneza, leo ananidhulumu na nikitishiwa vitisho vya kila aina. Naomba sauti hii ifike kwa Mheshimiwa Rais, na naomba afahamu kwamba sio mimi peke yangu, kuna wengi kama mimi ambao wamepigwa. Yuko mmoja vile vile akadhulumiwa dola 200,000, moja 100,000. Inakuwa naweka jina sio nzuri, sio nzuri kabisa.